J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 3 2025, ni ile siku ambayo klabu ya Singida Black Stars wali announce kwa umma kwamba wanazindua uwanja wao mpya unaitwa Airtel Stadium unaopatikana pale mkoani Singida. Moja kati ya mafanikio makubwa sana kwenye soka letu la hapa Tanzania, kwa sababu mbali na Singida kufanikiwa kuwa na uwanja wao wenyewe, lakini pia ni maendeleo ya soka, kwa sababu uwanja wao unaweza kutumika pia katika michezo mingine, kwa sababu una hadhi ya kitaifa na kimataifa kiujumla. Sasa Singida Black Stars leo wameialika Yanga Afrika kwa ajili ya burudani ya mechi ya kirafiki kati yao dhidi ya Yanga Afrika, na tayari mabingwa hao mara 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara wamesafiri siku ya jana wakawasili Singida. Leo 10 kamili za jioni watakuwa uwanjani wakivana na Singida Black Stars, timu ambazo zina quality players ambao wanaweza kutoa burudani leo na wananchi wakaweza kufurahi, wadau wa soka kiujumla wakaweza kufurahi. Sasa uzinduzi wa uwanja huo unaambatana na ugeni mkubwa. Ugeni rasmi ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Kupitia hili wachambuzi wameandika vitu vingi sana kupitia mitandao yao ya kijamii. Mmoja kati ya mchambuzi hapa ambaye ametoa ushauri ni Hans Rafael kutoka Crown Media, ambaye yeye amevishauri vilabu vikubwa vya Yanga Afrika na Simba Sports Club kujenga viwanja vyao, kwa sababu wanaona mafanikio ambayo yanapatikana kwa vilabu vingine ambavyo sio vikongwe kama Yanga na Simba, lakini vinaweza. Kwa nini Yanga Afrika na Simba Sports Club wao washindwe? Tumeona kwa Azam FC ambao uwanja wao uko pale Chamazi, tumeona kwa JKT Tanzania, tumeona kwa KMC, kiwanja ambacho hivi sasa kinatumika kwa vilabu vikongwe viwili katika mechi za kitaifa hapa ndani, kuanzia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na FA kwa Yanga Afrika na Simba Sports Club. Lakini Singida kwenye hili wameweza, tuwape pongezi sana. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Simba na Yanga kopeni hela mjenge viwanja vyenu, inawezekana. Akiwa anatoa kauli hiyo, lakini kikubwa mbali na kutoa kauli hiyo, Hans Rafael anatoa mfano hapa akisema kwamba ni hii timu kubwa kutoka Ujerumani inaitwa FC Bayern Munich, mnamo mwaka 1997 walipata wazo la kujenga uwanja wao binafsi wa Allianz Arena, na hili kukamilisha zoezi hilo ilihitajika euro milioni 340, na kwa wakati huo timu haikuwa na uwezo wa kutekeleza jambo hilo, lakini kwa kuwa walikuwa na viongozi smart, zoezi la kusaka eneo la kujenga uwanja lilianza mara moja. Katika pita pita za huku na kule, ndipo likapatikana eneo linaitwa Fort Mining mjini Munich. Kisha mnamo mwaka 2002 jiwe la msingi likawekwa na zoezi la ujenzi la uwanja huo unaobeba watazamaji 75,000 likaanza, huku likisimamiwa na injinia anaitwa Ove Aru. Narudia tena, kwa kipindi hiko Bayern Munich hawakuwa na pesa ya kujenga uwanja wa Allianz Arena, lakini walikuwa na rais mwenye akili, maono ya mbali, anaitwa Franz. Hivyo aliamua kuchukua mkopo wa euro milioni 346 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 990 laki 734 elfu na 500 uliokuwa na kipengele cha kurejeshwa ndani ya miaka 25, na mkopo huo ulitakiwa kuanza kulipwa pale ambapo uwanja huo utakapoanza kutumika mwaka 2005 mpaka mwaka 2030. Mnamo mwaka 2005 uwanja wa Allianz Arena ulifunguliwa rasmi na mapato ya mlangoni, yani gate collection, yakaanza kuingia. Bayern Munich chini ya rais wao walianza kupambania kiwango cha timu, huku wakiamini kwamba njia pekee ya kurejesha mkopo huo ni pale timu yao itakapofanya vizuri. Rais Franz alikusanya kila shilingi kuanzia pesa za matangazo television, gate collection, merchandise, mauzo ya wachezaji na kadhalika. Mkopo huo ulitakiwa kulipwa ndani ya miaka 25, lakini jambo la kushangaza, mnamo mwaka 2014, yani kipindi cha miaka 9 tu, Bayern walitangaza kumaliza deni la mkopo huo. Simba na Yanga kopeni hela mjenge viwanja, inawezekana. Ndicho kitu ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye akisema kwamba Simba na Yanga wajenge viwanja, inawezekana. Maoni yako ni yapi kwa Hans Rafael kwa hii kauli yake ambayo ameitoa, lakini pia akiwapa mfano Bayern Munich walikuwa na viongozi Rais pia mwenye maono, wakaweza kukupa pesa na waliweza kurejesha pesa hiyo japokuwa ilikuwa kubwa, wakapata uwanja wao ambao unabeba mashabiki takribani 75,000. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.